Ukapoteza kila kitu kwenye maisha. Roho ya kujidharau, unapoteza nafasi zilizo muhimu. Kuna nafasi zinatokea ambazo ni za kukuinua, lakini kwa sababu umejidharau unazipoteza. Kuna mtu akianza kukufikiria akufanyia jambo anasema, lakini yule hata ukimpatia hii huwa hayuko tayari. Kwa hiyo unapoteza nafasi nyingi za kusonga viwango vingine. Unatosheleka na maisha ya kunyanyaswa. Haleluya. Bwana Yesu. Kuna nyimbo moja ya kidunia ilikuwa inaimba, sijui shida nimezizoea. Matatizo matatizo nimeyazoea. Hapo sikia hizo za hizo zilikuwa zilizopendwa sasa nani. Unajua siku hizi hamsikiagi nyimbo. Siku hizi shida ni kwenda, shida ni toka. Hiyo. Lakini zamani tulikuwa tunapata nyimbo za kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zilizopigwa na kina sijui Surabaya, kina Remonga, hizo yani nyimbo za kukusaidia kukufundisha, wao wanatoa nyimbo kama za leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo sijui ni kizazi kipya, nyimbo tu ni chafu chafu na kupenda na kupenda, hata pendo lenyewe halionekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna mtu, kuna maisha. Sikiza. Kule South Africa kulikuwa na ng'ombe moja ilizoea kufungwa kwenye mti na ikazoea kula hiyo majani tu hapo, ikazoea tu kukula, ikazoea kukula mpaka ilikuwa na mwili ikaanza kukonda. Mwenyewe akasema, ni vile nimezoea kuifunga, akaifungua. Lakini alipoifungua hata ile ng'ombe haikupata akili ya kutoka, iliendelea kukaa pale pale, ishafunguliwa, lakini ilizoea yale mazingira ya shida. Na hivyo ndivyo tulivyo. Yesu ametuita, ana habari njema, ana vitu vizuri, ana mahali pa heshima. Anasema, ninamuinua mnyonge toka mavumbini, nimkalishe na watu wakuu. Wacha nikwambie, wakati unajidharau, kuna nafasi iliyo kuu, unaweza ukaalikwa, unaweza ukaitwa, lakini kwa sababu wewe umejikubali, wewe ni duni. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kwenda. Sasa watu wakubwa nitakaa nao na siwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukijua mpango wa Yesu juu ya maisha yako, unapookoka kuna neema ya Mungu inakaa juu ya maisha yako. Hiyo neema inakupatia kukubalika, kibali. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiposa hata uwe mahali gani, Mungu anakupa kibali. Ndiposa ukiangalia Yusufu alipata kibali hata gerezani. Maandiko yanasema hata alipoingia gerezani, mkuu wa gereza hakujua chochote. Yaani alimwambia, wewe Yusufu umekuja ndio, wewe sasa simamia wafungwa, hakikisha chakula ile wanakula wewe ndio unaionja kwanza, nyama za kwanza ujue zimeiva. Yaani yeye ndio yuko pale top player, ndio yeye ndio anaanzaga naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kibali alikuwa pamoja na Jehova. Ukianza kutambua ya kwamba Mungu amekuwa pamoja na wewe, mambo yako itaanza kufunguka katika jina la Yesu. Haijalishi uko kwenye nafasi gani, cha muhimu kataa na uishinde roho ya kujidharau. Sikia, Mungu amekuita, hahitaji kujua background yako, hahitaji kujua wapi umezaliwa. Umezaliwa Masakeni, hiyo haisumbui. Kile Mungu anataka ni kukuheshimisha wewe uliyekuwa mnyonge, uliyetoka nyumba ambao wazazi walikuwa wanapika pombe na kukulea, hata walikulea na pesa ya pombe.
Asifiwe. Ukiangalia kwa Biblia, watu waliotembea na Mungu ni watu walikuwa na historia mbaya, lakini akawaheshimisha wakapata historia nzuri. Sema niko njiani kutengenezewa historia nzuri. Kama unaamini ni wewe, mchapie Bwana makofi mazuri. Chapie Bwana makofi mazuri. Dada yetu Mawe, tusomee kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili